Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo. Kabla ya kuanza, ni muhimu kufahamu kwamba kubadilisha kifuniko cha kibodi na ventilators ni mchakato rahisi lakini unahitaji umakini. Hakikisha unafuata hatua hizi kwa uangalifu ili kuepuka uharibifu zaidi. Kwanza, unahitaji kufanya uchunguzi wa bure ili kubaini hali ya vifaa vyako. Unaweza kutembelea duka la huduma la au mtaalamu wa kompyuta ili kupata tathmini sahihi. Baada ya kuthibitisha kuwa unahitaji kubadilisha kifuniko cha kibodi na ventilators, ni wakati wa kujiandaa kwa mchakato wa ukarabati. Kwanza, zima kompyuta yako na uondoe betri ikiwa inaondolewa. Tumia screwdriver ya Phillips ili kuondoa screws za nyuma za kompyuta. Kumbuka kuhifadhi screws hizo mahali salama ili zisipotee. Baada ya kuondoa screws, panda polepole nyuma ya kompyuta na uondoe kifuniko chote. Hii itakupa ufikiaji wa ndani wa kompyuta. Sasa angalia kibodi. Ikiwa inahitaji kubadilishwa, kuna screws kadhaa chini yake. Ondoa screws hizi na uondoe kibodi kwa uangalifu. Hakikisha unachukua picha au kukumbuka jinsi kibodi ilivyokuwa imeunganishwa ili uweze kuweka mpya vizuri. Mara unapoondoa kibodi, sasa ni wakati wa kubadilisha ventilators. Ventilator inapaswa kuwa na screws kadhaa zinazoishikilia. Ondoa screws hizo na uondoe ventilator. Kabla ya kuweka ventilator mpya, hakikisha unafuta vumbi lolote lililokusanywa kwenye sehemu hizo kwa kutumia kipumulia vumbi au brashi ya laini. Hii itasaidia kuhakikisha kuwa ventilators mpya zinafanya kazi kwa ufanisi. Sasa weka ventilator mpya mahali pake na uweke screws zake. Kisha fanya vivyo hivyo kwa kibodi mpya, weka mahali pake na uweke screws zake. Baada ya kumaliza, weka kifuniko cha nyuma cha kompyuta na uweke screws zote ulizoziondoa awali. Hakikisha umefanya kila kitu vizuri kabla ya kuzima kompyuta. Hatua za mwisho ni kuunganishia betri na kuzima kompyuta. Kisha angalia kama kila kitu kinafanya kazi vizuri. Ikiwa unakumbana na matatizo yoyote, ni vyema kutafuta msaada wa kitaalamu. Usisahau kuangalia bei za sehemu unazohitaji kabla ya kuanza ukarabati, kwani bei zinaweza kutofautiana kati ya wauzaji. Ni vyema kufanya utafiti kabla ya kununua ili kupata sehemu bora kwa bei nzuri. Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo.